Mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, asante kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo. Kama bado hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe ili uweze kupata taarifa za kimichezo kitaifa na kimataifa. Taarifa kutoka katika klabu ya Simba ni baada ya uongozi wa Simba kukamilisha usajili wa striker Mserbia Dejan. Mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Ismail Lage amefunguka kuwa msimu huu wanakwenda kurudisha mataji yote waliopoteza msimu uliopita. Simba inaendelea kujiimarisha kwenye eneo lake la ushambuliaji ambapo msimu huu wamekamilisha usajili wa viungo washambuliaji Nelson Okwa, Moses Phiri, Augustine Okrah na striker Dejan. Lage amebainisha kwamba msimu uliopita ukuwa bora upande wao. Hii inatokana na usajili walioweza kuufanya. Wachezaji wengi walishindwa kupata kile ambacho kilitarajiwa huku wengine wakiandamwa na majeraha ya mara kwa mara. Amesema msimu huu viongozi wao wamejua wapi aina ya usajili uliofanywa ni wazi unakwenda kuwa tishio. Wachezaji waliosajiliwa msimu huu amesema wote ni wazuri na ana uhakika wanakwenda kurudisha makombe yote ambayo watani zao Yanga wameyatoa msimu uliopita. Wachezaji amesema wanapaswa kutambua kuwa wapo na deni kubwa kwa mashabiki, hivyo wanatakiwa kupambana katika mechi zote watakazocheza iwe nyumbani au kimataifa. Usajili wa Mserbia huyu unatajwa kuwa ni pendekezo la kocha Zoran Maki ambaye amemshusha mwamba huyu kama mbadala wa Chris Mugalu aliyesitishwa mkataba wake kutokana na kutokuwa na mwenendo mzuri ukichangiwa na majeraha ya mara kwa mara. Taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kuitazama J19 Michezo kuweza kupata update mbalimbali kupitia J19 Michezo. Karibu.